Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia wizara hii. Kwanza nianze kwa kuunga mkono hoja, lakini nipongeze sana wizara, nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa jinsi alivyoitengeneza hii bajeti. Inaonekana hakika ni bajeti ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jambo jema alilolifanya la kuongeza elimu bure mpaka kidato cha sita. Hii inaonyesha ni jinsi gani ilani ya CCM inavyotekelezwa na ziada. Maana huu hakika ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ni jinsi gani Mheshimiwa wetu Rais anaonyesha anawajali wa Tanzania na haswa wakina mama, maana wakina mama ndio wenye mzigo mkubwa ndani ya familia. Hili jambo ni zuri sana. Basi mimi ni mshauri au ni shauri serikali kutokana na swala hili zuri, iongezeke pia swala la ajira kwa walimu, ili walimu wawe wengi kwa ajili ya kuleta tija kutokana na elimu hii bure. Isije tu ikawa elimu bure lakini madarasani walimu hawatoshi. Ni wananchi wengi sana ambao hawana ajira wako mtaani. Kutokana na swala hili, mimi naamini kabisa serikali imelenga huko huko, japokuwa tu tunashauri na sisi kama wabunge, lakini naamini kabisa lengo la serikali pia hapa ni kuongeza ajira kwa Watanzania. Lakini pia niongelee pia swala kama iliongea mheshimiwa mbunge wenzangu kuhusiana na hili swala la 10%. Mheshimiwa Spika, serikali iangalie sehemu ya kutoa hii pesa asilimia hii kwa ajili ya shughuli inayotakiwa kufanya. Ni jambo zuri na ni jambo jema, lakini mimi naamini kabisa wajasiriamali wengi mtaani ni vijana, akina mama, lakini pia wamepunguza idadi ya mambo ambayo yangefanyika haswa vijana, kwa vijana ambao wanajiajiri wenyewe, ambao labda wangefanya uhalifu, uharibifu, wamejiajiri kutokana na hii mikopo midogo midogo. Sasa serikali ikiwaondolea tena hii 5% itabaki na nini? Kwa maana moja au nyingine, ile asilimia waliokuwa wanapata vijana 4%, wakina mama 4%, walemavu 2%, na hapo sasa hatuoni kitu cha kubaki. Mimi sidhani kama mimi ni mmojawapo wa kusapoti swala hili. Kwa kweli tuiombe serikali iondokane na wazo hili la kuondoa hii pesa, ibaki pale pale, na ikiwezekana bajeti ijayo muongezee hii pesa, ni kidogo sana, haitoshi. Huko mtaani watu hawana ajira na wamejiajiri wenyewe. Lakini pia niende kwenye swala la kumpongeza sana mama yangu Mheshimiwa Rais kwa hili swala la kuanzisha chuo kikuu cha TEHAMA hapa Dodoma. Upiga mwingi sana kwa kweli, amefanya jambo zuri sana kwa sababu pia itaongeza ajira kwa vijana. Lakini pia ni shauri serikali na ombi langu kwa serikali, Mkoa wa Mara ni mkoa ambao unatakiwa uangaliwe kipekee kwa sababu ni mkoa uliomtoa muasisi wa taifa hili hayati Nyerere. Katika mazingira hayo, kutokana na nchi zetu, nchi za wenzetu tunavyoziona, mikoa kama hii ya watu muhimu kama hawa huwa ni mikoa ya kihistoria. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutukubalia swala la kuweka eneo la historia au eneo la utalii pale Butiama. Lakini haitoshi, na sisi pia mkoa wa Mara tunapaswa kuwa na vyuo vya ziada ambavyo vitakuwa ni mfano, lakini vitakuwa ni vyuo ambavyo vinaonyesha kabisa muasisi wa taifa hili ametokea mkoa wa Mara. Na sisi pia mkoa wa Mara tungeomba pia basi baadaye tuletewe chuo cha TEHAMA ili kusudi kuutambulisha mkoa wa Mara kwamba ndio mkoa uliotoka muasisi wa taifa hili, na vyuo vingine pia vya mahesabu, lakini pia na vyuo mbalimbali vikuu. Basi mimi nimpongeze sana mama yangu, lakini ombi hili kwa serikali naomba sana lizingatiwe.
Kuna ili swala lililotokea la matatizo yaliyotokea kwa wenzetu. Mimi ni Mheshimiwa Spika, niwaombe ndugu zetu au majirani zetu wa nchi za wenzetu majirani. Sisi Watanzania tuna amani yetu ya kutosha, lakini wanapaswa kujua kabisa kwamba Tanzania ni nchi huru, nchi inayojitegemea. Masuala ya kuingilia uhuru wetu haiwahusu wao, washughulikie matatizo yao. Sisi kama ni furaha yetu tutashughulikia wenyewe, kama ni matatizo yetu tutashughulikia wenyewe kama nchi. Wao hawapaswi kuingilia masuala ya Tanzania na kuleta chokochoko zao Tanzania. Kwa kweli hiki ni kitendo ambacho tunakilaani sana, na sisi Watanzania au wawakilishi wa Watanzania tunawaambia wasirudie tena, na haswa wale wenzetu ambao pia wanafikia hatua hata ya kumtusi Mheshimiwa Rais wetu, wajue kwamba yule ndio kiongozi wa nchi yetu. Wanapomtusi Mheshimiwa Rais wametutusi sisi wenyewe Watanzania. Watanzania tushikamane kwa pamoja, tuiangalie nchi yetu tukijua kabisa hii ni vita ya kiuchumi. Mbona haya hayajatokea kabla mama hajaanza kutangaza Royal Tour? Wameona sasa Tanzania tunakwenda juu sana katika utalii, wameona sasa waanze kuleta chokochoko. Sisi tuseme tuko pamoja Watanzania, tuungane kwa pamoja, matatizo yetu tutayamaliza wenyewe na mambo ya Tanzania tunayashughulikia wenyewe. Hatumuhitaji mtu yeyote wa nchi ya jirani kuja kushughulikia matatizo ya Tanzania au kuendelea kuleta matatizo ndani ya Tanzania. Na tunawaambia wakae wakijua Tanzania ina majeshi ya kutosha, lakini Tanzania ni nchi ambayo iko imara. Wakituletea chokochoko, Mheshimiwa Rais akija akisimama akisema, wajue kabisa watakiona na wasirudie tena kumtusi Mheshimiwa Rais. Mimi nishukuru sana Mheshimiwa Spika na unga mkono hoja. Asante.
Waheshimiwa wabunge, ili kuya.